Hatufuatilii kuhusu utabiri wa hali ya hewa ambao umekuwa ukitolewa na mamlaka ya hali ya hewa nchini. Na hii pia inaonyesha kwamba idadi kubwa pia ya Watanzania na wananchi walio wengi hawafuatilii taarifa zinazotolewa na mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa nchini. Utakumbuka kwamba mwaka 1997, 1998 kulinyesha mvua kubwa hapa nchini, mvua ambazo zilileta madhara makubwa sana, na mvua hizo zikafahamika kama El Nino. Je, zile mvua ziko njiani tena kuweza kurudi mwaka huu au ziko vipi? Mimi ni mwenyeji wako naitwa Gabriel Zakaria. Tafadhali karibu kwa pamoja nami katika matangazo haya kipindi hiki, na pia wewe ambao unatusikiliza kupitia TBC Taifa pia hali kadhalika nawe karibu, ambapo hii leo tutaweza kuona kwamba jinsi gani mamlaka, huduma zinazotolewa na mamlaka ya hali ya hewa nchini, lakini hasa kubwa ni tahadhari za kunyesha kwa mvua kubwa hivi karibuni hapa nchini. Hivyo tafadhali tufuatilie katika matangazo haya mpaka mwisho. Na pamoja nami kuzungumzia haya pamoja na mengine mengi, nimewaalika hapa Dr. Agnes Kijazi. Huyu ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya hali ya hewa nchini. Karibu Bi Kijazi.
Asante sana.
Lakini pia akafuatana hapa na Dr. Julius Ningu. Julius Ningu yeye ni mkurugenzi wa mazingira kutoka ofisi ya makamu wa rais. Karibu Bwana Ningu. Lakini pia yuko hapa Mzee Joseph Shio, mkurugenzi msaidizi wa mipango ofisi ya waziri mkuu. Karibuni kwa pamoja katika matangazo haya. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba katika eneo moja ambalo ni muhimu pia ni kuhusu taarifa za utabiri wa hali ya hewa. Lakini moja ya taarifa zisizoaminika mara kwa mara na wananchi walio wengi ni hili la hali ya hewa, ni taarifa za utabiri wa hali ya hewa unaotolewa na mamlaka yako, licha umuhimu wake katika maisha ya mwananchi. Unadhani wanafanya ni sahihi wanapokuwa hawaamini au wanakuwa wanakosea kutokuamini?
Pengine niseme tu kwamba kwa wale ambao hawaziamini taarifa za hali ya hewa wanakosea, kwa sababu taarifa za hali ya hewa ni za muhimu katika shughuli mbalimbali katika maisha ya mwanadamu na hata katika shughuli za maendeleo. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni muhimu kwamba watu waziamini taarifa za hali ya hewa. Lakini pengine kuna sababu inayoacha hapa nchini watu wengi wasifuatilie taarifa. Maana pengine kutokuzifuatilia ndio tunaona kwamba hawaziamini. Hii ni kwa sababu hali ya hewa ya nchi yetu tuko katika tropic. Kwa hiyo katika ukanda huu wa tropic unakuta kwamba joto kidogo limekuwa limelingana mwaka mzima. Tofauti ya joto sio kubwa. Tofauti na nchi za wenzetu ambao wako kwenye mid latitudes, unakuta kwamba kuna tofauti ya joto kubwa. Mtu anaweza akaondoka nyumbani, kulikuwa na joto labda nyuzi joto 20, ikaja kitaalamu tunaita cold front, ambayo hiyo inaweza ikaleta ubaridi, joto likashuka mara moja, ukakuta kwamba hali ya baridi imefika kiasi kwamba hata nguo alizovaa hazifai, anatakiwa avae nguo za joto. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hiyo unakuta kwamba kabla mtu hajatoka inakuwa muhimu kufuatilia taarifa za hali ya hewa ili kwamba hali ile isije ikamtokea na yeye akawa hajajiandaa.
Akawa hajajiandaa.
Lakini sisi kwa sababu tukitoka unakuta siku nzima joto limekuwa tu la kawaida, watu wanaona taarifa hazina umuhimu. Lakini niseme tu kwamba hizi taarifa ni za muhimu sana, kwa sababu ingawaje hali ya joto ni ya kawaida, lakini majanga mengi yanaweza kutokea kulingana na hali ya hewa ya nchi yetu. Sisi tunaitafsiri hali ya hewa kwa kutumia mvua.
Kwa kutumia mvua.
Yeah.
Mzee Shio, nini mtazamo wako katika hili kwamba kwa nini watu wanaonekana kutokuwa na imani hasa kuamini kuhusu taarifa za mamlaka hali ya hewa, kutokuwa na utamaduni wa kuzifuatilia taarifa zile? Unakuta mtu kama kuangalia taarifa habari, ataangalia taarifa habari kishaisha, basi ana mambo ya hali ya hewa hakuna. Kwa nini?
Mtangazaji, nafikiri ni dhana potofu kama alivyosema mkurugenzi, ni kwamba kila jambo ambalo ni jema ni vizuri kila mtu akalipokea mahali alipo wakati wote. Taarifa za hali ya hewa ni muhimu sana kwa mwananchi wa kawaida na hasa mkulima na watu ambao wanaishi mijini, ili waweze kujua kwamba kwa mfano eneo lake katika kipindi fulani ni mvua kiasi gani zitanyesha na mvua hizo zitakuwa za kiasi gani ziweze kumsaidia kwenye taratibu zake za kilimo. Kwa hiyo kama alivyosema mkurugenzi wa mamlaka ya hali ya hewa, Mimi bado nawahimiza wananchi waondoe hii hali ambayo ya imani ambayo wamekuwa nayo ya kutokuamini taarifa za hali ya hewa. Kwanza wazifuatilie, waziamini na wataona faida yake.
Dr. Julius, vipi, una lolote ambalo ungependa kusema? Nyinyi ni watu wa mazingira na swala la mazingira na hali ya hewa ni vitu ambavyo lazima viendane pamoja. Unataka kulima, lazima ujue kwamba vipi nipande kwa msimu upi, msimu upi wa mvua, nataka kuvuna, labda ni msimu upi ambao hakuna mvua za kuharibu mazao shambani.
Ndugu mtangazaji, ni kweli na nafikiri tuseme tu kwamba watu wetu hawajajengewa uwezo wa kutosha, ufahamu.
Nani hajawajengea?
Tunaweza tukasema ni serikali, kwa sababu kumjengea uwezo mwananchi hatujengi, hatusemi kujenga uwezo kwa kujenga uwezo wa ufahamu kwamba hizi taarifa huyu mtu anaweza akazithamini kwa kiasi gani, kwa sababu ukiangalia kama kiwango cha ufahamu ambao kunatokana na kuelimisha wananchi nini manufaa ya kuzingatia umuhimu wa taarifa zinazotolewa na vyombo vya habari au taasisi za serikali zinazosimamia masuala mbalimbali hapa nchini na wakazifanyia kazi, hilo ndio jambo la msingi sana. Sasa hicho nafikiri bado hakijajengeka kwa watu wetu, hakijajengeka kwa kiasi kikubwa ambacho tunaweza tukasema zile taarifa wanazozipata wanaweza kazifanyia kazi ipasavyo.
Akijengeka. Nikija kwa upande wako tena Dr. Kijazi, ni Watanzania wangapi wenye kuzingatia taarifa zinazotolewa na mamlaka yenu ya hali ya hewa?
Kwa ujumla Watanzania ambao wanazingatia taarifa idadi yao imekuwa ikiongezeka. Tumekuwa tukitathmini kwa pasenti kupitia hata kwenye mtandao wetu ni wangapi ambao wanatembelea mtandao na kuangalia taarifa za hali ya hewa ambazo tunazitoa kila siku. Tumekuta kwamba idadi yao inaongezeka kadiri siku zinavyokwenda, na kwa kulinganisha tu kuanzia mwaka juzi mpaka mwaka huu tumekuta kwamba pasenti imeongezeka, inafikia hadi pasenti 30 ya idadi tuliyokuwa nayo na sasa hivi kadiri ambavyo watu wanaongezeka. Lakini pia hata taarifa hizi ambazo tunazitoa za kila siku kwenye vyombo vya habari, idadi ya watu wanaozifuatilia inaongezeka. Ni namna gani ambavyo tunajua kwamba idadi inaongezeka? Kwa sababu tunaweza tukatoa taarifa halafu ukakuta watu wanapiga simu kuulizia, labda wanataka maelezo zaidi katika hiyo taarifa iliyotoka. Hii inaonyesha kwamba wanazifuatilia hizi taarifa, lakini bado sio wote ambao wanafuatilia. Idadi inaongezeka, ila tunahitaji kufanya juhudi zaidi ili kuhakikisha kwamba wengi wanazifuatilia.
Unadhani asilimia ngapi ya Watanzania ambao hufuatilia taarifa hizi kutoka mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa nchini?
Kwa sababu idadi ya Watanzania wangapi bado haijafahamika kwa sasa hivi, nafikiri ndio tuko kwenye sensa, tunashindwa kupiga hesabu tujue kwamba ni asilimia ngapi. Lakini
Kwa hiyo huna takwimu kujua kwamba ni asilimia ngapi ya watu ambao wenye kuwa na ufahamu au ambao wenye kuzingatia kuhusu taarifa zenu,
takwimu nilizonazo ni idadi tu kuongezeka percentage, kwamba kutoka mfano mwaka juzi kwenye website yetu walikuwa wametembelea watu karibu 2000, lakini mpaka kufikia sasa hivi idadi imefika mpaka kwenye 6,000, unakuta ni karibu mara mbili.
kutoka ngapi kwenda ngapi?
Kwa hiyo
Na mkulima ambaye yupo kule Njombe, mkulima ambaye yupo kule Iringa, mkulima ambaye yuko kule Sumbawanga ambaye hajui mambo ya mtandao.
sasa kwa idadi ya wakulima ambao wanazifuatilia taarifa sitakuwa na figa kamili kwamba ni wangapi, ila taarifa tunazosambaza wale ambao wanazichukua, maafisa ugani ambao wanafuatilia taarifa zetu, idadi yao pia imekuwa ikiendelea kuongezeka, lakini hatujaenda kwenye takwimu kuingia kabisa tuangalie katika vijiji kwamba ni wakulima wangapi wamezitumia taarifa zetu, lakini nafikiri ni muhimu kwamba tukaweza kufuatilia pia tuwe na takwimu za namna hiyo. Lakini kwa ujumla kuna ongezeko, tunaona kwamba hata tukichora grafu inapanda. Ina maana kwamba uelewa wa kuona umuhimu wa taarifa za hali ya hewa kwa ujumla kwa Watanzania inaongezeka.
Kuna taarifa zinazotolewa, kuna taarifa kuwa taarifa zinazotolewa na mamlaka hii ya hali ya hewa haziaminiwi na wananchi walio wengi. Na hata wewe uliwahi kunukuliwa na gazeti moja pia ukikiri kuhusu hili. Ni kwa nini?
Labda niseme
Kwa nini hazinakuwa haziaminiwi?
kwa upande wa kuaminika kwamba taarifa haziaminiki, Sio kwamba haziaminiki, lakini kwa kuangalia kwamba je, wananchi wanazifuatilia zile taarifa? Mfano kwamba mtu anaangalia taarifa ya habari. Baada ya taarifa ya habari utakuja utabiri wa hali ya hewa. Kwa hiyo kabla utabiri wa hali ya hewa au ukianza tu mtu ana switch anaenda kwenye channel nyingine. Ile inaonyesha kwamba yule mtu ameonyesha kwamba hayuko tayari kuangalia nini? Kuangalia taarifa za hali ya hewa. Sasa kipindi hicho ambacho pengine nukuu hiyo ilitoka, ilikuwa ni kipindi ambacho wengi walikuwa hana ule mwamko wa kuangalia taarifa za hali ya hewa. Lakini kwa sasa hivi takwimu zinaonyesha kwamba idadi ya watu wanaoangalia taarifa za hali ya hewa inaongezeka. Na nikitoa mfano mzuri tu, hata kwenye mashule, hata wanafunzi ambao wanatembelea vituo vyetu kutaka kujifunza waone vifaa vya hali ya hewa, wanafunzi ambao kwenye project zao wanachukua project ambazo zinahusiana na mambo ya hali ya hewa wameendelea kuongezeka. Kwa hiyo tumekuwa na wanafunzi wengi ambao wameendelea kutembelea. Tumekuwa na watu ambao pia wamekuwa wakitembelea hata vituo vyetu kutaka kuulizia na kuelewa zaidi masuala ya hali ya hewa. Na ndio maana ninasema idadi inaongezeka. Ingawa siwezi kutoa figa kabisa kwamba watu kadhaa, lakini grafu inaonekana kwamba wanaotutembelea wanaendelea kuwa wengi. Na hata tukiwa na maonyesho, kwenye maonyesho mfano tuliokuwa nayo ya Nane Nane, unakuta kwamba watu wanaotembelea banda la mamlaka ya hali ya hewa ili kwamba waweze kujifunza mambo ya hali ya hewa ni wengi sana, kiasi kwamba hata katika banda lile unakuta kazi zinakuwa nyingi. Wataalamu ambao wako pale wataeleza karibu siku nzima, na wananchi wanaendelea kuja tu kutaka kuelewa taarifa za hali ya hewa.
Nikija kwa upande wako mzee Shio, ni kwa namna gani kama ofisi yenu, kama idara yenu inakuwa imejipanga wakati wote kuweza kukabiliana mara nyingi na maafa yanapotokea? Mathalan, tumeona kwamba mwaka huu mvua zile zilizonyesha mapema mwaka huu ambazo zilileta madhara, ziliharibu makazi ya watu, wengine wakalazimika kwenda, serikali ikatoa eneo kule Mabwepande na kwingineko. Unadhani kitengo chenu cha maafa kimejiandaa vya kutosha kukabiliana na lolote linalotokea wakati wowote, au imekuwa ni kushtukizwa wakati tukio linapokuwa limetokea?
Asante. Labda nitumie nafasi hii kueleza labda kazi za, nafikiri kuna mkanganyiko kuhusu kazi ambazo zinafanywa na idara ya maafa ofisi ya Waziri Mkuu. Kazi ambazo zinafanywa na idara ya maafa ya ofisi ya Waziri Mkuu ni kuratibu masuala yote yanayohusiana na masuala ya maafa, ni kuratibu. Na katika kuratibu ni pamoja na kwanza kutafuta fedha, kutafuta nyenzo, kujenga uwezo, kujengea uwezo wananchi wetu kupitia elimu ya kwenye redio na television, kutafuta vifaa mbalimbali ambavyo tunavihifadhi kwenye maghala kwa ajili ya kusaidia mamlaka ambazo zinakabiliana na maafa. Kwa hiyo swala la kujiandaa linaanzia kwenye idara yetu kwa maana ya kuratibu na kumobilize, kutafuta hizo nyenzo, lakini watu ambao wanafanya hiyo shughuli ya kukabili maafa ni zile mamlaka, maana kuna mgawanyo wa majukumu. Ni zile mamlaka ambazo ziko chini ya kwenye utaratibu. Kwa mfano ngazi ya mkoa kuna kamati za maafa za mkoa, kwenye mamlaka za serikali za mitaa kuna kamati za maafa kwenye halmashauri za wilaya. Kwa hiyo maafa yanapotokea, ukiondoa zile nyenzo ambazo sisi kitaifa tulizonazo, mamlaka za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa zinakuwa na jukumu la moja kwa moja la kukabiliana na maafa hayo. Hiyo ni moja. Lakini la pili niseme pia kwamba serikali kupitia idara ya maafa imeanzisha kanda tano ambako tumehifadhi vifaa. Tunayo kanda moja hapa, tunalo ghala la vifaa hapa Dar es Salaam, tunalo ghala lingine kule Dodoma kwa ajili ya mikoa ya kanda ya kati, tunalo ghala lingine Shinyanga kwa ajili ya mikoa ya kanda ya Ziwa, tunalo ghala lingine kule Mbeya kwa ajili ya mikoa ya nyanda za juu kusini. Lakini haya maghala tumeanza miaka ya karibuni na tumeanza polepole kuweka vifaa vile muhimu ambavyo tunadhani maafa yakitokea tunaweza tukaigawia mikoa na mamlaka za serikali za mitaa kusaidia wananchi ambao wameathirika. Kwa hiyo kwa upande wa kujiandaa, moja ni hiyo kuendelea kutayarisha wananchi kujua kwamba kama maafa yakitokea, mafuriko kwa mfano, wanatakiwa wafanye nini, waondoke kwa maeneo hayo. Lakini kama yatatokea kabla wananchi hawajafanya hivyo, Ni jukumu la ofisi ya Waziri Mkuu kushirikiana na mamlaka mbalimbali, hasa wale tunawaita sisi kwa Kiingereza first responders, wale